Warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni Juma Karimu. Hii tool inaenda kwa watu. Nasikia wanawake wengine wanaongea kwa life moja hapa, wanasema mi nikioa au nikiolewa, naomba Mungu anijipushe na social media, tena anijipushe na TikTok, atufute na Facebook, whatever. Wacha nikwambie, hii social media si mbaya, ni wewe ndio mbaya. Sasa hii hakuna kitu Mungu atachange kwako. Hawa sasa wasichana wanajifanya kama wale watoto wadogo, wanasema if I grow up I want to be this and this. Unanipata? Hiyo ndio kitu wanasema. Na already tabia yako, social media si mbaya, wewe ndio tabia yako ni mbaya. Social media hajakuita. TikTok hajaita mtu akuja pa TikTok. Ni wewe mwenyewe umejileta TikTok na tabia zako mbaya na tabia zako mzuri. Akili yako mzuri na akili yako mbaya. Vitu ambao unasema hapa kwa TikTok, ikiwa una pretend, ikiwa unajifanya, hiyo ndio wewe. Huwezi fanya kitu ambao hujawahi fanya. Mimi siwezi ongea juu ya pombe na siwezi vuta pombe, siwezi kunywa pombe. Siwezi ongea juu ya bangi na sijawahi vuta bangi. So unaona wanawake bila wanaongea hivyo, vitu ambao nyinyi unafanya hapa ndio tabia zenyu. Ukuwe umeoa, ukuwe hujaoa, utakuwa bado kwa TikTok. Utakuwa kwa TikTok. Kwa sababu gani? Kama ulikuwa na nia mzuri kwa TikTok, kama ulikuja na akili mzuri kwa TikTok, ungekuwa unatumia hiyo akili yako kwa TikTok. Kama umekuja na njia mzuri kwa TikTok, hiyo njia ndio ulikuwa unatumia kwa TikTok. Kama ulikuja biashara, utafanya biashara. Kama ulikuja juu ya matusi, utafanya matusi. Kama ulikuja kujionyesha, ndio unajionyesha hapo. Kitu ambao unafanya TikTok hapa ni kitu ambao ilikuleta. Basi kama haikukuleta, kwa nini you change your mind? Alafu unasema sasa ukiolewa unaomba Mungu ajipushe na TikTok. Mungu akupushe na TikTok aje? Na wewe ndio umejileta kwa TikTok. Hii ni kitu ambayo wewe unataka kuamua. Kwa unataka basi ukuwe mzuri kwanza saa hii, wacha ngoja uolewe. Kwanza saa hii wacha hiyo TikTok. Wewe no wewe niambia unafanya malaya na unasema siku ambayo utalelewa, au sikupata mwanaume ako serious utawacha malaya. Kwanza unawacha hiyo malaya ndio unatafuta bwana. Si unataka uolewe? Kwanza unawacha si TikTok, unaona TikTok ukikuwa nayo hautachunga ndoa zako. Wachana na TikTok ndio dabi ile maisha ambayo hakuna TikTok. Ndio sasa ukiolewa haita ku affect. Lakini sasa hii upate mtu na ulikuwa kwa TikTok na saa nyingine huyo mtu umepata kwa TikTok. Je, utatoka kwa TikTok aje? Hmm? Aje? Hmm? Unatoka kwa TikTok aje? Hmm? Wacheni kujifanya hapa. Hii tabia ambayo nyinyi mnaongea hapa kwa TikTok ndio tabia zenyu. Hakuna tabia nyingine utakuwa nayo. Na sasa wewe ni mtu mkubwa, kuna tabia utachange. Hmm? Ni ile tu kuacha ile kitu ambayo ulikuwa unafanya vizuri, ufanye kitu vizuri. Hiyo ndio kitu itafanyika. Hmm. Yaani nikiolewa naomba Mwenyezi Mungu anijipushe na TikTok. Tena walikuwa wanaongea kwa life ya nani? Inaita aje? Black Eagle. Hmm. Bila unatukana watu kwa TikTok, hata ukiolewa bado utakuja tu kwa TikTok kutukana watu. Sio ndio kitu kuleta kwa TikTok. Si ulikuja TikTok kutukana watu? Si ulikuja TikTok kunyonga? Si ulikuja TikTok kutap tap? Si ulikuja TikTok kutafuta marafiki? Si ulikuja TikTok kutafuta pesa? Hiyo ndio kitu iko. Hmm? Ni kama mtu sahihi akwambie pesa ni mbaya. Pesa si mbaya, ni wewe ndio unatumia pesa ndio itaweka pesa ikuwe mbaya. Ukitumia kwa haramu itakuwa haramu, ukitumia kwa halali itakuwa halali. Hivyo ndio pesa iko, hiyo ndio maisha pia iko. Huwezi tuambie religion ni mbaya. Hapana, ni wewe ndio mbaya. Sisi binadamu ndio mbaya, si vitu ni mbaya. Social media si mbaya, ni wewe mwenyewe unatumia hiyo social media kivipi? Ndio maana nakwambia ukabila si mbaya, ni vile unatumia ukabila yako kivipi. Sio wacha kudanganya watu, si nikiolewa naomba Mwenyezi Mungu anijipushe na TikTok. Nasema nikiolewa siwezi kuwa TikTok. Ni kweli nimeolewa siwezi kuwa kwa TikTok. Wapi? Ukiwa umeolewa huwezi kuwa kwa TikTok. Alafu nasema nikikuwa mzee siwezi kuwa kwa TikTok. Wapi? Na umeshazoea? Hmm? Si umeshazoea? Wengine walisema hapo wamesoma hawezi fanya kazi zingine. Kazi ya nyumbani. Si wengine wamepanda ndege hapo wameenda mpaka Saudi Arabia kuosha vyombo. Na ni mtu iko na degree yake. Na mtu iko na masomo yake. Na wengine walikuwa walimu hapa, wameenda kuosha vyombo Saudi Arabia. Wengine walikuwa mwalimu hapa, wameenda kukuwa watchman Saudi Arabia. Hawakuwa walimu. Hmm? Unadapu maisha bila unakupeleka. Au unadapu maisha bila unaona. Social media si mbaya, ni wewe bila unatumia social media ndio itakuaffect.
Kwa umeshaona umejajinika kwa social media vibaya. Sasa ni nani atakufuata? So nyinyi bila unatukana watu hapo kwa wanawake, unatukana watu, wanawake unaongea. Ni nani atakuoa hata kuongea TikTok? Afadhali ukutane na ule mtu wa barabara akujui. Ukishawachana yeye tena utarudi kwa TikTok kutolea watu story yako.